Test ambazo zinakuwa requested kwenye normal settings za hospitali zetu huwa tuna testi kama za aina tano hivi ambazo ni basically huwa zinakuwa ordered kwa kawaida, mara nyingi huwa zinakuwa ordered kwenye idara ya parasitology, ambazo hizo testi zetu ni kama ifuatavyo. Unakuta testi ya kwanza ni blood smear, nakwambia BS, nataka hii BS for blood parasites hapa. Kwa hiyo blood parasite yoyote, ukikuta malaria parasites, ukikuta Babesia species, Leishmania species, ukikuta microfilaria, lazima uripoti toxoplasma, wale blood parasites wote ambao tumeona. Kwa utakachokikuta pale unasema no parasite seen kama hakuna, lakini kama kuna parasite mname, mtaje kama ni parasite gani uliyemuona. Kwa hiyo sio sahihi kupresent kwamba no MPS, no malaria parasites. Why? Kwa sababu huangalii malaria parasite tu unapopewa BS, unapopewa blood smear. Kwa hiyo zile nyingine zinaweza zikawa clinician suspect, lakini wewe una room ya kumshauri clinician kwamba okay, licha ya kwamba umefikiria kwamba ni likely is malaria, lakini mimi nimeona hapa kuna trypanosoma yuko humu ndani, nimeona kuna leishmania yuko humu ndani, nimeona kuna babesia yuko humu ndani, nimeona kuna toxoplasma yuko humu ndani, nimeona kuna microfilaria labda loa loa, nimeona Wuchereria bancrofti, Brugia malayi, Brugia timori, Mansonella ozzardi au Mansonella perstans na wengine wa aina hizo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukashauri. Kwa hiyo inaitwa ni blood smear au BS for blood parasites. Lakini test nyingine namba 2 ni urinalysis, ambayo urinalysis ukipewa sample ya urine ukaambiwa this is for urinalysis, utafanya macroscopic, utaangalia macro the appearance macroscopically, lakini pia utakuja utaangalia microscopically kwenye microscope uta observe kuna kitu gani, na utafanya biochemical test ambazo tunatumia dipstick zile kwa ajili ya kujiridhisha. Kwa hiyo that is for urinalysis. Lakini pia unaweza kupokea urine ukaambia urine for microscope tu, ukaangalia kwenye microscope tu ukaangalia zile feature ambazo tunaweza kukutana nazo kwenye microscope, whether crystals, whether Schistosoma haematobium, whatever. Tukakutana na Trichomonas vaginalis na hizo feature nyingine kama zile casts ambazo ukaziripoti. Kwa hiyo ni testi namba 2 ambazo inaweza kuwa requested. Lakini kuna stool analysis test namba 3 ambayo tunaweza tukakutana nayo kwenye idara ya parasitology, ambayo tukiletewa stool kwa ajili ya kufanya analysis tunatarajia tufanye macroscopic, tuiangalie inavyoonekana, afu tutakuja microscopic, ambayo microscopic tutafanya hizi labda wet preparation ambayo tumezizoea, tutafanya kutokana na setting yetu ya lab, ambayo labda tutakuwa na wet preparation ya kawaida ambayo ni normal, tutatumia normal saline, tutachanganya na stool, lakini kuna form ether concentration technique ambayo tunaweza kutumia, tukaistain pia ile stool pia na iodine kwa ajili ya kudifferentiate labda kuna cyst ambayo tumeiona tunashindwa kutofautisha whether is Entamoeba au ni Giardia. Kwa hiyo Giardia mara nyingi akiwa hai ni rahisi sana kumtenganisha kwa sababu ana move, anakuwa na move na ile flagella yake, lakini akiwa amekufa, ametulia sehemu moja, unaweza ukashindwa kumtofautisha na cyst ya Entamoeba. So that's why you need to stain it kwa kutumia iodine ili uone zile nuclei uweze kuwatofautisha. Kwa hiyo hivyo kuna urine for Bence Jones. Hiki kitaaluma itamani itakiwa ingekuwa labda iko kwenye idara ya chemistry kwa sababu father of clinical chemistry anaitwa Henry Bence Jones. Kwa Henry Bence Jones yeye ndo aliyegundua hii Bence Jones protein fulani ambayo inakutana na watu ambao wana matatizo ya multiple myeloma, matatizo ya miguu na nini na abnormalities za blood hizi, lakini kwenye urine yao tunakutana na urine, tunakutana na protein ambazo zinaitwa Bence Jones protein. Lakini kwa setting zetu nyingi huwa unaikuta inafanyika kwenye idara ya parasitology. Nafikiri kwa ajili ya collectively kwamba sample nyingi labda za urine zinakuwa zinapokelewa kwenye idara hii, ndio maana kunakuwa na setting hizo. Kwa hiyo vingine vinategemea tuna sera ya maabara ambayo ita exclude kama tunaongelea tafiti, maabara za tafiti au research laboratory. Pia kuna stool ambayo for occult blood. Stool for occult blood kama vile kuna damu kidogo inaweza ikawa kwenye choo ambayo unaweza ukashindwa kuiona kwa macho, lakini tukija kwenye kipimo cha kupima occult blood tunaweza tukakutana nayo. Kwa hiyo hii mara nyingi pia kwenye setting zetu huwa inafanyika kwenye idara parasitology, ingawa kiuhalisia takiwa sample zote za damu zingefanyika kwenye idara inaitwa hematology, sample zote ambazo zina deal with analysis of blood cells. Kwa hiyo kwa sababu stool inakuja, stool nyingi ambazo zinakuja kwenye idara hii, basi ku avoid overlapping na urahisi wa procedure, tunajikuta hizi sample za stool zote tunaziprocess kwenye idara hii. Otherwise kama zitakuwa na specific department considerations kama vile kwenye microbiology na vitu kama hivyo. Kwa hiyo test nyingine itategemea na sample analysis. Kwa hiyo unataka sample gani, umeletewa sample gani, una analyze nini. Kiuhalisia wataalamu wa maabara ni behind the scene worker, ni wataalamu fulani ambao wanafanya kazi nyuma ya pazia. Kwa hiyo unakuta kitu kiko kwenye mwili wa mgonjwa ambao inawezekana kukutana naye, lakini ukaja kile kitu kikakusaidia, ukaja ukasaidia matibabu kwa kukiona bila kujua mgonjwa ana indication zipi, au bila kukutana na mgonjwa. Kwa unafanya kazi behind the scene, au unafanya kazi na sampuli na sehemu tu za mwili zimeletwa. Kwa hiyo sampuli yote inaweza ikaja au ukaja ukafanya kazi behind the scene, alafu ukaja ukatusaidia kuweza kugundua na kujua aina gani ya diagnosis imefanyika ili tuweze kufanya machaguo mazuri, machaguo sahihi ya vipimo. So can we grow up in laboratory medicine? Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa leo.